Akifika katika hisia zake, katika matukio yake anayoyatamani, ukamwona eti mpumbavu. Si ajabu anaweza kukwambia tu mume wangu leo nimetamani bofu lile, au mume wangu leo nimetamani chauru zile chips nitafune, au mume wangu jamani nataka nifanye jambo fulani, tena ukaliona la kipumbavu ya kwamba eti ndo mjinga. Na badala yake wewe matamanio yako na mahisia yako ya ajabu ajabu yeye ayazingatie, au umepatwa na kitu ama kitu, wewe mwanamke wako yeye ndio kimbelembele ama mkeo ndio ayafanye, lakini wewe kwa hiyo haitakiwi, unatakiwa ujali pia hisia zake. Lakini pia unatakiwa usimwage siri za ndoa. Hutakiwi mkeo hata kama ana udhaifu kiasi gani, mkeo ana udhaifu kiasi gani, tena maskani tena kuna wanaume wengine ndio wapumbavu nyie, wanaume wajinga nyie. Yaani kuna watu maskani hawatoi siri za wake zao, lakini kuna vijana wahovyo ambao hawana maadili, hawana adabu, hawana elimu yoyote ya ndoa. Anatoka ndani kwake, anamwacha mke wake, anakwenda nje kutoa siri za mke wake. Oh, mke wangu mimi afanya jambo fulani. Oh, mke wangu mimi akipika chakula sikielewi. Oh, mke wangu, hapana, huo ni ujinga na ni upumbavu. Lakini pia mpongeze akifanya vizuri. Kama mkeo siku hiyo amekufanyia vizuri, mpongeze, mshukuru. Na haimaanishi kwamba akifanya vibaya tena ndo mgombe tena umtukane. Hapana, Mtume hayuko hivyo. Mtume alikuwa kikipikwa chakula kama kina chumvi, taratibu tu, hatukani wala haongei maneno ya ovyo, bali tena anatumia njia nzuri ya hekima ya kumfahamisha mke wake. Kwa hiyo akifanya jambo zuri unatakiwa umpongeze, umwambie mke wangu umepika vizuri, au mke wangu leo umevaa vizuri, au mke wangu leo umenifulia nguo zangu zimependeza, au mke wangu, mke wangu, mke wangu. Unapaswa kumheshimu na kumtunza na kumpenda. Lakini pia unapaswa umpe muda wa kutosha. Wewe mfanya biashara, wewe unaondoka unakwenda kama mikoani, au pengine unakwenda sijui wapi, sijui unakwenda wapi, unakwenda wapi. Ukirudi Zanzibar, kama ulienda Dubai, ulienda China, ukirudi basi jitahidi kucheza vizuri na mkeo, kaa vizuri na mkeo, kwa sababu mkeo siku uliondoka alikuwa anakutamani, lakini ndo alikuwa hana jinsi tu, kwa sababu wewe ulikuwa ndo uko mbali. Sawa? Kwa hiyo mkeo unaporudi, kama ni kwenye business zako, unaporudi safari zako, unapaswa mkeo umpe muda wa kutosha. Sio umetoka katika biashara zako, umetoka mikoani, umetoka wapi, unarudi Zanzibar au unakwenda Dar es Salaam, umetoka kwenye mkoa umeingia Dar es Salaam, tena imekuwa wewe marafiki zako ndo wana thamani kubwa, marafiki zako tena ndo wana muda mkubwa wa kukaa na wewe, mkeo yeye hana muda wa kukaa na wewe. Huu utakuwa ni upumbavu, tena huu upumbavu plus, upumbavu pro max huu. Unatakiwa mkeo kila wakati uwe naye ndani, kwa sababu si ndio usharudi kwenye kazi, umerudi kufanya kazi. Kwa hiyo unatakiwa mkeo ukae naye ndani mpaka enjoy, umpe muda wa kutosha, umpe muda. Lakini pia jambo la nane ni unatakiwa kuwa muaminifu kwa mkeo. Unatakiwa uwe muaminifu. Ukimwamini mkeo na yeye akikuamini, basi hapo ndoa inakuwa ina afya. Sawa, ndoa inakuwa ina afya kwa sababu tayari mkeo ushamuamini.